Ameniambia Mheshimiwa Riziki, tuna bilioni 18 iliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya mikopo kwa kina mama. Sasa hela hizi tutazipataje kama hakuna amani? Maana yake ni nini? Sisi kina mama tunahitaji uchumi. Bila uchumi kuna mwanamke hapa? Mwanamke mwenye furaha yule ambaye ana uchumi wake, anauza biashara zake, anapata hela yake. Mtoto akitaka kwenda shule na yeye ana hela ya kuchangia. Maana haiwezekani kila saa hata hela ya bamia, chumvi, mume mwanamume, haiwezekani. Sasa akaniambia tumalize uchaguzi kwa amani na utulivu. Tukimaliza amani na utulivu, tukutane tena hapa hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tuone hizi pesa zilizotolewa kwa ajili ya kuwasaidia kina mama zinafanya kazi gani. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya wanawake, haki, kazi, ajira na watu wenye ulemavu. Kwa kweli pesa za kutosha zipo, tukapige kura, turudi tena hapa hapa. Mama Shamim Khan unanisikia? Tuungane kwa pamoja na kamati yetu, tuwaite tena kina mama mje mjitokeze, tuwatafute watu wa mafunzo watuelekeze tutafanya nini, zile pesa ambazo tunataka tuzifanyie, tuwe wanawake na uchumi, ili angalau tuweze kufanya kazi tukiwa na maisha yetu mazuri na tukiwa tuna maendeleo yetu mazuri. Kazi bila maendeleo itawezekana? Mimi kwa kweli nakwambia, jana tulikuwa huko na walemavu na mayatima, akaniambia Mariam Mtambo, Mheshimiwa Riziki, sisi tuna jambo letu, lakini tunakuomba uje na wewe uje pale utuambie yale yaliyokuwa mazuri tunataka tuyafanye sasa hivi. Lakini mimi napata kigugumizi. Mimi nimeajiriwa na Ikulu, nimeajiriwa na Samia Suluhu Hassan. Tutazidi kumwombea kama mwanamke, na yeye ni mgombea. Manake yeye kama mgombea na yeye tunamwombea kama mwanamke, au sio? Ili Mwenyezi Mungu awajalie wote wagombea akiwemo na Samia Suluhu Hassan wapate ushindi wa kishindo na turudi tena hapa. Manake kuna vitu vingine lazima moyo wa kweli, utu na utu, kazi na utu iendelee. Baada ya kusema hapo, nasema ninawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Rabbana takabal minna innaka antas samiul alim. Rabbana takabal dua innaka samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar wa qina adhabal kabri bi rahmatika ya arhamar rahimin ya aziz ya ghaffar. Subhanallah wa bihamdi adada arki wa ridaati nafsi wa zinati arshi wa bidadat kalmati. Bifadhili subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Tarehe 29 tunatiki kwa rais, tunatiki kwa mbunge, tunatiki kwa madiwani na nawapelekeeni salamu zenu. Tulikuwa na mbunge wetu hapa ameitwa ghafla, ameshindwa kutoa neno lake, lakini kwa niaba yake tunasema tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu inshallah tarehe 29 tutakuwa pamoja. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana mgeni ndugu, mgeni rasmi, mama yetu, dada yetu Riziki. Asante sana, tunakushukuru kwa kuwa nasi na utuwie radhi pale ambako mambo yalikwenda tofauti na ulivyotarajia. Na tunakushukuru pia kwa muda wako na kwa namna ambavyo umekaa nasi toka tumeanza jambo hili mpaka na saizi tunaelekea tamati. Na kwa kusema hivyo, naomba nikuombe ubakie hapo hapo. Naomba habakie hapo hapo ili kwa ajili ya kupata picha za pamoja. Tukio linalofuata sasa hivi ni picha za pamoja na mgeni rasmi, na naomba niwaombe kamati, tuanze na kamati ya maandalizi. Kabla ya kamati, naomba kwanza tuanze na meza kuu hapo ikiongozwa na Mama Shamim Khan, Rajabu Mbambo, karibuni kwa ajili ya kupiga picha pamoja na dada Mariam Mtambo, popote ulipo, karibu. Huu ni muda sasa tupate picha pamoja na mgeni rasmi. Tuanze kwanza na meza kuu. Wakati meza kuu ikijiandaa kwa ajili ya kupata picha hiyo, naomba wazungumzaji wa panel wote tutasogea na sisi kwa ajili ya kupata picha pamoja. Tukimalizana na meza kuu, wazungumzaji wa paneli wote tutajongea kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Naam, maneno mazuri kabisa na nasaha kutoka kwa mama yetu, dada yetu. Tunakushukuru sana kwa muda wako na asante kwa kuwa nasi. Naomba dada Mariam Mtambo popote alipo aambiwe kwamba ni muda sasa wa kupata picha ya pamoja, afikishiwe taarifa.
Wapiga picha, naomba tukae tayari sasa kwa ajili ya kupiga picha, na nyinyi ndio mtakuwa mnanipa maelekezo kwamba tunafuata picha nyingine. Naam. Tukimaliza na meza kuu tutapiga picha. Wanaofuata kupiga picha ni wazungumzaji wote wa kwenye panel, watapiga picha na mgeni rasmi. Naam. Wapiga picha tunawasubiri, nyinyi ndio mtaniambia tunafuata picha nyingine ili tusitumie muda mwingi sana. Naam, asante. Naomba sana niwakaribishe wazungumzaji wa paneli zote mbili, mtazunguka nyuma ya meza kuu hapo ili tupate picha nzuri. Meza kuu naomba niwaombe muendelee kubakia hapo hapo pamoja na mgeni rasmi, naomba tuvumilie ili tuweze kupiga picha. Wazungumzaji wangu wa paneli wote ambao mpo, naomba tujongee kwa ajili ya kupiga picha. Wakati wazungumzaji wakipiga picha, naomba viongozi kutoka taasisi mbalimbali ambao mpo humu, naomba mjiandae, nyinyi ndio mnaofuata kwa ajili ya kupiga picha. Taasisi zote, viongozi wote, naomba mtasogea kwa ajili ya kupiga picha.
Kiwiliwili cha mpenzi, mpenzi wake amini.
Viongozi wa taasisi naomba mjiandae, nyinyi ndio mtafuata kwa ajili ya kupiga picha. Piga picha, naomba maelekezo. Naam, asante. Viongozi wa taasisi mbalimbali, asanteni sana. Asanteni wazungumzaji wangu, viongozi wa taasisi mbalimbali wote karibuni, Wanawake na Samia, JMAT wote, JMAT, Akram wote, yani viongozi taasisi zote naomba mkaribie sana. Jai Hope and Charity Foundation, JMAT, Sisters in Iman, Aisha Sururu Foundation, Pink Hijab, Wanawake na Samia. Basi tujigawe makundi. Naomba tupige kwanza nusu. Naomba tupige kwanza nusu kwa sababu kwa kweli ama kwa hakika taasisi zimeitika. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na asanteni pia kwa kuwepo. Naomba tupige nusu alafu tutarejea. Mpiga picha nasubiri ishara kutoka kwako. Wewe ndio utaniambia ili zije watu wa taasisi nyingine.
Kushoto kulia.
Naam, asanteni. Naomba sasa viongozi wengine wa taasisi ambao hamkupiga picha, karibuni sasa kwa ajili ya kupiga picha. Viongozi wa taasisi mbalimbali. Wakati viongozi wa taasisi mbalimbali wakipiga picha, naomba kamati ijiandae. Wakati viongozi wa taasisi wakimaliza kupiga picha, kamati ijiandae. Kamati ya maandalizi naomba ijiandae. Piga picha, mimi nasubiri ishara kutoka kwako. Naam, asante, asanteni sana. Viongozi wa taasisi, viongozi wa taasisi kama wamesalia. Viongozi mbalimbali wa taasisi, Aisha utaniambia viongozi wa taasisi wameisha eh? Kamati ya maandalizi, kamati ya maandalizi, karibuni kwa ajili ya kupiga picha. Kamati ya maandalizi.